Ambayo haiongozi au haitawali kwa kutumia sheria ya Kiislamu, lakini kiongozi wake akawa Muislamu, Uislamu unasemaje? Uislamu unamzingatia huyo mtu ni waliyu amri muslimin, kama vile ambavyo anahukumu kwa sheria ya Uislamu. Endapo tu kuhukumu kwake kwa sheria isiyokuwa ya Kiislamu, sio kwa kuitakidi kwamba sheria hii ya Kiislamu haifai, imepitwa na wakati, pengine anafanya hivi kwa sababu tu ya kushindwa, hana hila ya kuingiza sheria ya Kiislamu katika nchi yake. Yeye nchi kaikuta, nchi ishaweka misingi, akijaribu kuivunja hiyo misingi anaweza akasababisha mambo makubwa, akalazimika kuhukumu kwa sheria hiyo hiyo aliyoikuta. Huyu mtu bado Waislamu tunaambiwa huyu ni waliyu amri muslimin. Maadamu ni Muislamu, basi sisi tunaambiwa ni waliyu amri muslimin, na tunatakiwa kumtii kwa vigezo vile vile ambavyo vimeelezwa. Wala yajuzu alkhuruj alayhi, haifai kumuasi kiongozi huyo kwa maana ya kujaribu kumtoa katika uongozi wake. Kuna jambo moja, sijui niliseme sijui niliache, imekuwa mjadala mkubwa sana sasa hivi. Uislamu unasemaje kuhusu kiongozi wa dola kuwa mwanamke? Ile neno limekuwa au ile jambo limekuwa na maneno mengi sana kwa watu. Watu wengine wanaonyesha ufundi wao wa kielimu, ikhtilafu zilizopo na nini, wengine wanasema haya, wengine wanasema haya. Lakini mimi naomba Waislamu niwakumbushe jambo moja. Yale ambayo yamepokewa kuhusu mwanamke kutawala, kuwa mtawala wa juu katika Uislamu, ni katika dola ya Kiislamu. Hayo tunayoyasikia kwamba yanatajwa haya yanahusu dola ya Kiislamu. Inawezekana Uislamu ukawa na msimamo wake juu ya hao ambao wametawaliwa na mwanamke, lakini bado swala la kuingiza vipengele vile vya Uislamu kwenye dola ambayo sio ya Kiislamu sio sahihi. Kwa mfano, nchi kama ya Tanzania, katika sheria zake hakuna kipengele cha kwamba mwanamke hawezi kuwa rais, na nchi ya Tanzania haiongozwi kwa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kujaribu kuingiza nusus za Kiislamu kwenye masala ya nchi kama hii ya kwetu ni kutafuta tu njia ya kuweza kunini. Ingekuwa Tanzania inaongozwa kwa sheria za Kiislamu, tungezisema sheria za mwanamke kuwa kiongozi wa juu, tena kiongozi wa juu. Na bado hata katika Uislamu, ingawa ikhtilafu iliyopo ni dhaifu, lakini ikhtilafu ipo. Wako Waislamu ambao wanasema mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa juu katika Uislamu, ingawa ikhtilafu hii ni ikhtilafu dhaifu, na Sheikh Taha yuko hapa. Ikhtilafu ni dhaifu, lakini ipo, na ikhtilafu ikiwepo maana yake ipo. Sasa Waislamu tusivurugwe. Sasa hivi tukaingiziwa haya maneno kwamba kwa nini Waislamu mnakubali mwanamke anakuwa mtawala. Hili jambo tunataka kuvurugwa sisi. Hili jambo tunatakiwa tuvurugwe sisi. Kwa hiyo tuweni makini. Jambo hili la mwanamke kutawala nafasi ya juu, tunasisitiza nafasi ya juu kwa sababu nafasi nyingine zote mwanamke anaruhusiwa, inayokataliwa ni nafasi ya juu, na kuna ikhtilafu kubwa katika masuala ya kadhaa. Lakini nafasi nyingine za ushauri zote, kwa sababu mtu kama waziri mkuu, makamu wa rais, hawa watu ni washauri wa kiongozi wa juu. Hakuna ikhtilafu katika masala hayo kwa mwanamke kushika. Masala yaliyopo ni kiongozi wa juu mwanamke kushika, kuwa rais, kuwa mfalme, kuwa nani, hapo ndio kwenye matatizo. Lakini matatizo yenyewe ni kama tulivyoeleza. Sasa tusijaribu kuingiza hayo mambo kwenye nidhamu kama hizi za kwetu. Nidhamu hizi, sheria yoyote ya Uislamu utakayojaribu kuingiza hapa itakuwa ngumu.
Zaidi tu ya zile sheria ambazo zina maslahi kwa wanadamu wanaoishi katika sehemu hiyo, mojawapo ikiwa sheria ya kutii viongozi wanaotawala katika maeneo haya. Hizi sheria zina maslahi na zisipotekelezwa zitakuwa na madhara makubwa kwa Waislamu wenyewe na kwa jamii kwa ujumla. Lakini hizi nyingine zote tuziache kama zilivyo na mambo yaende kama yalivyopangwa na wenyewe mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta jambo lake. Vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvifanya katika kuwatii viongozi wetu? Mambo mengine yanajirudia, lakini katika kusisitiza, kwanza ni kumtii kiongozi katika wema, kwa maana katika mambo ya taa. Kutofaa kumtii kiongozi katika maasi, kwa sababu tuna msingi unasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kuvumilia dhulma itakayofanywa kwa mtu mmoja mmoja. Katika ile taa inajumlisha subira ya kuvumilia dhulma tutakayofanyiwa na huyo kiongozi, dhulma ya mtu mmoja mmoja ambayo sio ya jamii yote kwa ujumla wake. Lakini jambo la nne, kumwasi kiongozi huyo kwa maana ya kutaka kumtoa. Al-khuruju ala al-imam inamaanisha kuasi kwa maana ya kutaka kumtoa kiongozi huyo kwamba hatufai. Waislamu hawaruhusiwi kukifanya kitu hiki mpaka pale masharti mawili yatakapokamilika. Ikiwa ni katika nchi ya Kiislamu tunatawaliwa na mtu kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, halafu huyo mtu akafanya jambo la kumtoa katika Uislamu, akawa sasa si Muislamu tena kwa jambo alilolifanya, halafu tukawa na uwezo wa kumtoa bila kumwaga damu za watu, hapo ndio tunaruhusiwa kumtoa. Kama haya mambo mawili hayapo, haturuhusiwi kutoka au kumwasi kiongozi kwa maana ya kumtoa katika mamlaka yake. Vitu vinavyoonyesha uasi kwa viongozi, kwanza ni kile kitendo cha moja kwa moja cha kutaka kufanya mapinduzi kwa kubeba silaha dhidi ya kiongozi. Hili ni jambo katika mambo ambayo yanaonyesha uasi wa watu kwa kiongozi wao ambalo Waislamu hawataki kulifanya. Pili, kutengeneza vikundi ambavyo vikundi vyenyewe vitakuwa kazi yake ni kuwashawishi watu kumwasi kiongozi aliyoko madarakani. Hili nalo vile vile tunakatazwa, na haya ndio tunayaona sasa hivi katika mitaa yetu. Lakini itharatul fitna, kuamsha fitna zilizolala na kuwahimiza watu kuingia katika hizo fitna. Sheikh Hamza hapa ametaja baadhi ya vitu. Mtu anapokuja kuzungumza siri anazozijua yeye za serikali, alafu anawaambia watu naomba mnisamehe kwa kusema siri hizi, huyu kusudio lake ni nini? Huyu ni fitna tu, yaani anataka kuleta fitna kwenye jamii. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu hauruhusiwi kulifanya jambo kama hili. Lakini pia uasi wowote utakaosababisha kuleta fujo kwenye jamii hauruhusiwi. Jambo lolote lile ambalo ni la kiwaasi na ukilifanya litachangia kuleta fujo kwenye jamii hiyo, Muislamu huruhusiwi kulifanya. Mwisho, kumtukana kiongozi. Waislamu tusibebwe na haya mawimbi yanayoendelea. Watu wanawatukana viongozi matusi makubwa, matusi ya nguoni. Mtu anamtukana mtu sawa na mzazi wake au zaidi ya mzazi wake, pengine mzazi wake ni mtoto wa huyo mtu kiumri, lakini anamtukana wala hana aibu. Hii ni moja katika sura za kuwaasi viongozi na kuleta fitna kwenye jamii. Muislamu huruhusiwi kulifanya hili, na sisi tuwe waalimu wa watu wengine.
Inawezekana watu wengine haya tunayoyasema sisi katika dini yetu wao hawana. Hikma ya kuhimizwa kuwatii viongozi. Kuna hikma nyingi sana ndugu zangu katika kuwatii viongozi. Moja katika hikma hizo ni kuhifadhi umoja, umoja wa umma, umoja wa nchi. Tukiwa tunawatii viongozi wetu tutakuwa wamoja katika nchi zetu. Lakini pia kuhifadhi damu na heshima na mali za watu. Tusipowatii viongozi, haya mambo ni lazima yatatokea. Damu za watu zitamwagika, heshima za watu zitavunjwa, mali za watu zitaharibiwa. Wakati wanajeshi walioipiga Iraki wameingia Iraki, kuna mambo lau utayaona wewe unaweza ukalia mpaka ukafa. Namna heshima za watu zilivyovunjwa, mabinti wa Kiislamu walivyofanyiwa unyanyasaji. Haya yanaweza kutokea popote pale amani ikivunjika. Watakao kuja kuingia nyumbani kwako wewe huwajui ni watu wa aina gani, na hujui watakuja kufanya nini, na wala watakapokuja hawatakuwa na haya wala heshima hiyo unayoifikiria. Wanaweza wakafanya jambo lolote kwa ahali zako wewe ukiangalia. Yote sababu inaanzia kwenye kuwaasi viongozi na kuwashawishi watu kutowatii viongozi na kuwaasi viongozi. Kwa hiyo moja katika hikma inayoangaliwa na Uislamu ni kuhifadhi damu za watu, heshima za watu na mali za watu. Lakini katika hikma vile vile ni kupatikana uwezekano wa kuisimamisha dini. Tusipowatii viongozi, tukawaasi viongozi, na kiongozi kama kiongozi ni mtu mmoja. Nyinyi pengine mtakao muasi ni watu milioni, lakini kiongozi ana vyombo ambavyo hivyo vyombo vimeapa kulinda mamlaka ya huyo kiongozi. Fikiria hivi vyombo vitawafanya nini nyinyi? Hivyo vyombo vikianza kutekeleza wajibu wake juu ya uasi uliotokea, kuna mtu atakayekuja msikitini hapa? Kuna mtu atakayekumbuka kwamba kuna zaka inatakiwa kutolewa kwa maskini waweze kuishi? Dini itakuwa haiwezi kusimama. Mwisho, kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa na amani, majumba yetu yanakuwa na amani, na sisi wenyewe ndani ya nafsi zetu tunakuwa na amani. Na hadithi aliyomalizia Sheikh Taha ya amani ile ya kwamba mtu akiamka anamiliki chakula, ana amani na nini kile cha tatu, ana chakula chake cha siku, ana amani nyumbani kwake, mtu huyo ni kama vile amekusanyiwa dunia yote. Kukusanyiwa dunia ni ibara inayoonyesha namna gani mtu ulivyo unavyoishi kwa raha, huna matatizo, huhofu mtu. Leo hii sisi Tanzania hii, mtu unaweza ukaamua ushamaliza kazi ofisini kwako, lakini unakaa mpaka saa 3, saa 4, halafu unaanza mdogo mdogo unaenda zako kwako. Pengine unaishi Chanika, unafanya kazi Mwenge, na wala huna wasiwasi. Tusipowatii viongozi, walinzi wa viongozi wakatekeleza majukumu yao kuwalinda viongozi wao, hilo jambo halitotokea. Kama una duka lipo Kariakoo, utalisamehe, utabaki Chanika huku huku, huwezi kutoka. Na kule jamaa watafanya shughuli yao kwenye duka lako, na mambo mengi yatakayotokea. Ndugu zangu katika imani, Uislamu hauungi mkono hata siku moja dhulma ya aina yoyote.
Uislamu unapinga dhulma kwa nguvu zake zote, lakini ukisikia kwamba Uislamu unasema tuvumilie dhulma tutakayofanyiwa na viongozi, Uislamu umeangalia maslahi makubwa zaidi kuliko yale tunayoyakosa kwa kudhulumiwa. Na tukijaribu tutakuja kuyaona ni yapi hayo ambayo tunaweza tukayakosa ambayo yakawa ni makubwa kuliko yale tuliyokosa katika ile dhulma ambayo pengine tulidhulumiwa, kama kweli watu wamedhulumiwa. Tujifunze kwa wenzetu. Nchi tunajua mambo yaliyotokea sasa hivi, hakuna jambo ambalo linaweza likatokea watu wasilijue. Yaliyotokea Somalia tunajua, yaliyotokea Iraki tunajua, yaliyotokea Misri tunajua, yaliyotokea Libya tunajua, na nchi nyingine. Sudani ya mwisho juzi tunajua hali vile vile ilivyo, watu wanavyoeleza maadha na unyanyasaji, ndio utajua thamani ya amani tuliyokuwa nayo, na amani hii kwa asilimia zaidi ya 50 inachangiwa na kuwatii viongozi wetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum.